Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu mkuu ambaye ni Bwana unayetupenda, asante Bwana kwa wakati mzuri tena ambao Bwana ni baraka, ni faraja, ni amani kwetu kama watoto wako, ikiwa Bwana wako watu ambao wamepata ajali katika wiki hii, wengine wamepoteza maisha, wengine ni wagonjwa wanapumulia mipira, lakini Bwana sisi tu wazima, si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, bali ni neema na ni upendo wako mkuu juu yetu. Baba, katika jina la Yesu tunakualika Bwana, karibu sasa, ili Mungu pate kutusikizisha maneno yako, pate kusema nasi kwa Roho wako Mtakatifu. Baba, tunasema asante na kualika Yesu Mungu mwenye nguvu, damu yako imfunike kila mmoja wetu, na zaidi sana Baba ukaseme nasi Bwana, ili kuyafunue yaliyo sirini tupate kuelewa. Nafunga malango ya kuzimu na mauti, mishale ya kuzimu haitakuwa na nguvu juu ya wewe yote. Damu yako Yesu ni yanyunyiza katika mioyo ya kila mmoja wetu, hivyo akapata kuelewa. Baba, asante Mungu mwenye nguvu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu, amen. Basi kwa wakati mzuri tena tunakwenda kujifunza somo lenye kichwa kinachosema uvumilivu moja ya ukamilifu. Uvumilivu ni moja ya ukamilifu. Wengi wetu sasa, kwa mujibu wa namna ambavyo katika dunia wengi wamekuwa wakizoea kuishi, wanasema duniani hakuna mkamilifu, lakini maandiko yashasema kwamba mtakuwa wakamilifu kwa kuwa Mungu ni mkamilifu, na tushakajifunza somo linalohusu ukamilifu, namna gani mwanadamu anaweza kuwa mkamilifu. Sasa na tulijifunza kwamba ukamilifu huwa unatafutwa na mtu hukamilishwa kulingana na maeneo tofauti tofauti, maeneo mbalimbali. Kwa mfano, leo unaletewa somo edha la kuhusu kiburi. Utakapojifunza ukaelewa maana ya kuhusu kiburi, yaani kiburi ni nini, kama ulikuwa na tabia hiyo ukaomba ukapata neema ya kushinda kiburi, maanake katika eneo la kiburi wewe umekamilika sasa, yaani unakamilishwa kwa lile neno. Ndio maana ukamilifu unatafutwa. Kujifunza kila siku tunajifunza ili tufikie ukamilifu. Sasa leo tutakwenda sasa katika kipande cha kuhusu uvumilivu, kwamba nayo ni moja ya ukamilifu, ndio tunajifunza hapa. Kwanza kabisa sasa uvumilivu. Kwanza Mungu wetu kwanza ndio wa kwanza katika eneo la uvumilivu. Mungu wetu ni mvumilivu sana, na ukitembea kwa level hizo ukataka ujifunze namna Mungu alivyo mkamilifu, alivyo mvumilivu, na wewe ukichukua ile sura, kwa sababu utaona hata Paulo alisema kwamba mwilini mwangu nimezichukua chapa za Yesu Kristo. Kuna kubeba sura ya Kristo, mtu wa Mungu. Manake alivyo Kristo, manake alivyosema yeyote aliyeko ndani yangu imempasa kuenenda vile vile kama Yesu Kristo alivyoenenda. Manake Yesu anapokuwa ndani yako, penda kufanana naye ili uweze kutenda vile alivyotenda yeye. Sasa uvumilivu wa Mungu. Mungu ni mvumilivu sana sana, ndugu yangu, kiasi kwamba mwanadamu hawezi kuwa na uvumilivu huo. Ni mpaka tu atakapozidi kumwomba sana Mungu na kuomba Mungu amtengeneze, ndivyo kwa asilimia fulani atakapoweza sasa kuanza kuwa na uvumilivu. Utaona Mungu kule mbinguni, Shetani alijiinua akataka awe kama Mungu. Yeye alikuwa ni kiongozi wa sifa tu mbinguni. Alijiinua akasema atapaa kupita vima vya mawingu, atafanana na yeye aliye juu. Akataka kujifanya kuwa Mungu. Na baada ya kuwa shetani ametupa sasa, baada ya kuwa ameshawishi theluthi ya malaika, vita ikafanyika kule, alipotupa chini, Mungu akutaka kumtupa katika jehanamu ya moto moja kwa moja. Na ndio maana utajifunza leo uvumilivu wa Mungu, ndio uweze kuelewa kwamba uvumilivu ni moja ya ukamilifu. Mungu ni mkamilifu namba moja, ndio maana yeye ni mvumilivu sana.
Angalia kitabu kwanza cha Isaya, Isaya sura ile ya 14. Isaya sasa sura ya 14. Tuanzie tu mstari ule wa 13. Maandiko yanasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Sasa unaona huyu ni shetani, akasema atapaa kupita vimo vya mawingu, atafanana na yeye aliye juu. Lakini utaona Mungu hapo anamwambia atashushwa mpaka kuzimu, atatupwa huko. Na katika ile Ufunuo wa Yohana sasa, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari ule wa 7, maandiko yanasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Unaona sasa vita ilitokea, wakatupwa chini, ndo wakaja wengine kwa mapepo hapa, majini, mavibwengo. Sasa angalia vizuri, jehanamu ya moto hii hakuumbiwa mwanadamu. Jehanamu ya moto aliwekewa shetani yeye na malaika zake, na ndio maana mwanadamu anapojikuta kaingia motoni, anaingia kwa sababu yeye amefuata matendo ya kishetani. Lakini kusudi la kuwekwa jehanamu ya moto alikuwa hakukusudiwa mwanadamu, ila alikusudiwa shetani na malaika zake. Mathayo sura ya 25 mstari ule wa 41. Kisha tawaambia na wale walioko kwa mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa sababu hiyo jehanamu ya moto hakuwekewa mwanadamu, ila aliwekewa shetani na wasaidizi wake malaika. Sasa angalia vizuri, ni kwa nini baada ya kwamba Mungu amemhukumu shetani hivyo, kwa nini hakumtupa kwenye jehanamu ya moto? Maana sasa hivi shetani hayuko motoni. Shetani ana muda wake wa kutupwa kule. Sasa mwanadamu yeye ambaye ana uvumilivu anaanza, yani Mungu, hivi kwa nini akumtupa shetani kwenye ule moto moja kwa moja na moto mpaka sasa hivi linatesa watu hivi? Hizo ni akili za kibinadamu. Mungu ni mvumilivu. Mimi mwenyewe ndugu yangu nilikuwa ni miongoni mwa watu wenye mawazo hayo kwamba sasa kama Mungu alimtupa shetani kutoka mbinguni, kwa nini asingemtupa motoni moja kwa moja kamfungia huko? Kwa nini anamwacha mpaka sasa hivi anahangaika tena mpaka hao watu wa Mungu shetani anazidi kuwasumbua? Kwa nini? Mungu ni mvumilivu. Wewe mwenyewe chukua picha, tangu nazaliwa umemwasi Mungu mara ngapi? Ni maovu mangapi umeyafanya, lakini Mungu anakuangalia tu. Umekwenda huko unafanya fanya ukahaba kule, lakini Mungu anakuangalia tu. Mpaka watu wengine angalia sasa hivi makanisani wanakata katika viuno, Mungu anawaangalia tu. Mungu ni mvumilivu, jue. Anawacheki tu. Sio kama haoni, anawaona. Mnakoboa koboa ngozi zenu mnazichubua chubua, anawaona, sio kama hawaoni, anawaona. Lakini Mungu ni mvumilivu. Angalia vizuri uone tabia ya Mungu jinsi ilivyo mvumilivu. Yaani mtu leo anakwenda kuanga, anaua mtoto wa mtu kwenye nyumba fulani. Akisha ua yule mtoto, baadaye mvua ikinyesha, yani shamba lake yule mchawi, shamba lake linastawi kama kalima, mazao yanastawi vizuri. Unajikuta yamkini mtu wa Mungu yeye anayemtumikia Mungu siku kucha analima mazao yake yanakauka. Ulile ni chawi ndio inabarikiwa kweli kweli. Yaani Mungu ni mvumilivu na upendo wake Mungu hauna kipimo. Lakini mwanadamu asiye na uvumilivu, ikiwa umetendewa jambo baya, anataka afanye reaction mbaya kwa yule mtu aliyemtendea mabaya. Lakini wewe unasahau tangu zaliwe Mungu anakuona mambo maovu unayoyafanya. Anaona ulivyokwenda kule mitaani, ulivyokuwa unasimamishwa na vijana huko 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 wanakushikashika huko, Mungu anaona. Lakini amekuvumilia tu. Kanisani ni mtakatifu, lakini kwa hiyo mtaani wewe ni mnafiki. Mtaani ni mvuta bange, mtaani sigara unavuta, Mtaani pombe unakunywa na unasema ukishafika kanisani unajifanya kama vile Mungu, kama vile wewe ni mtakatifu, hakuna mtakatifu kama wewe duniani. Lakini mtaani ni mchafu mchafu. Wanafunzi vioni wanakuwa wanafiki, wanafanya vitu vya kutisha mavioni huko, lakini ukifika maeneo ya ibada utamwona ni mtakatifu, wako likizo wamekuja tena, nakuta ananena kwa lugha riko sakanda rabose, lakini kachafu kachafu. Mungu ni mvumilivu, anamvumilia tu. Na ndio maana angalia vizuri, Mungu yeye, ndio maana katika masomo pia yaliyotangulia tulijifunza kwamba Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Sasa hivi unaweza ukamtukana Mungu ukafanya mambo unayoyajua, lakini iko siku moja, iko siku ya hukumu. Baada ya kufa ndio mtafanya mahesabu sasa. Na ndio maana watu wengi wanajihesabia haki. Sasa kama mnatushtaki tumevaa mawigi, mbona tunanena kwa lugha? Kama mnashtaki mnatuhukumu tumevaa suruali, mbona tukiombea wagonjwa wanapona? Ndugu yangu, huo ni wema tu wa Mungu na kuvuta upate kutubu. Angalia vizuri Waebrania sura ile ya 9 mstari ule wa 27, maandiko yanasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu, yani hukumu ya Mungu huja baada ya wewe unapokufa. Atakuvumilia katika uchafu unaofanya, atakuvumilia muda mwingi mrefu sana, lakini baada ya kufa hukumu inaanza. Uliishi duniani ndiyo. Aya, uliishi namna gani? Ulivyochagua kuishi, uliishi whatever tu, chochote na kinachokuja wewe unafanya bila kujali kwamba je, Mungu anaridhia au haridhii. Unakwenda kuhukumiwa sasa. Hivyo Mungu wetu ni mvumilivu sana. Utaona kwenye waraka kwanza Petro, utaona hapo zamani Mungu alionyesha uvumilivu. Hata wakati ule wa gharika, wakati wa Nuhu, Mungu akawa ni mvumilivu sana. Watu wanafanya uchafu. Angalia safina ambayo inatengenezwa, Nuhu anawaambia watu, jamani, tujenge safina. Inakuja wakati mbaya, watu watahangaishwa, maji yatawabeba, wakaona tukana, wanadharau. Muda wote huo ile safina, usome kitabu vizuri, ilichukua muda mrefu sana ile safina kukamilika. Halikuwa ni swala la kujengwa kwa siku moja. Na ndio maana ujaribu kufikiria safina itakayoingiza wanyama, mke na mume, kila ndege, manake na wanadamu wale waingie, lilikuwa ni safina kubwa kweli kweli, manake lilitengenezwa kwa muda wa miaka mingi. Hiyo miaka yote watu walikuwa wanaendelea na uchafu, hiyo miaka yote ushoga, ufiraji na usagaji kule, mambo yale machafu yalikuwa yanaendelea. Utaona sasa hata wakati wa Lutu, Lutu anapiga kelele, anawaambia acheni haya, lakini wale hawakuelewa. Muda wote mrefu walikuwa bado wanazidi kumwasi. Uchukue picha hata sasa hivi, tangu Yesu amesema anarudi mpaka leo watu wanafanya uchafu tena, wanasema kwamba huyo Yesu kasema anarudi, mbona harudi? Hawajui kwamba anawavumilia ili waache maovu yao. Wanasema mbona harudi, mbona kachelewa, mbona harudi? Tangu aseme anakuja, mbona hajaja? Acha sisi tuendelee na maisha ya dhambi. Maanake wanaona huo muda wote kama ni mrefu sana, wanasema Mungu ni mvumilivu. Ndio maana Mungu yeye ni mkamilifu kwa uvumilivu. Mwanadamu hanaga uvumilivu hata siku moja. Hivi jaribu kuwaza, ana njaa, hana hata mia mfukoni, alafu wewe mwambie, wewe muombe Mungu kwa watu mvumilivu, Mungu atakujibu. Anaweza akakutukana. Wengine ndivyo walivyo. Yaani anaambiwa avumilie, alafu akiangalia yaani hata ramani haioni, alafu anamwambia avumilie, atakuelewa. Angalia vizuri kwenye waraka kwanza Petro. Sasa waraka wa kwanza Petro sura ya 3 na mstari wa 20. Waraka wa kwanza Petro sura ya 3 mstari ule wa 20. Maandiko yanasema, watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja, siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu 8 waliookoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi. Sasa angalia vizuri, kumbe wakati ule safina inatengenezwa ulikuwa ni uvumilivu wa Mungu, anawavumilia wale watu ambao waliokuwa wamenaswa katika uchafu.
Safina inatengenezwa, Mungu anawavumilia wale watu, anawavumilia tu. Na katika ile waraka wa Petro wa pili sura ya 3 nayo mstari wa 15 nayo vile vile inazungumza, maandiko yanasema, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Kumbe uvumilivu wa Mungu huwa ni wokovu kwetu. Yaani wewe unaweza ukaingia kwenye maombi ukawa unaomba Mungu akusaidie kitu fulani, lakini Mungu akiangalia lile jambo kilipata sasa hivi, yamkini unaweza kuoneka kiburi au kaharibikiwa. Hivyo Mungu anaamua kungoja kwanza akupatie baadaye. Ule wakati wa Bwana utakapofika, utajikuta sasa lile jambo linakuja kwa uzuri, lakini hapo nyuma utaanza wewe, labda Mungu amechelewa. Kumbe Mungu anaelewa kuna jambo atakalo kuepusha nalo, kwa sababu yeye anajua. Ndio maana anakuandalia mazingira utakapokwenda kulipokea sasa uwe ndio wakati wake. Lakini bahati mbaya wengi wetu hawana uvumilivu. Yaani mtu anataka akiomba leo, yani leo leo aone, hataki kuambiwa subiri, kwa sababu miili yetu sisi huwa ina tamaa. Miili yetu huwa ina tamaa. Mungu ni mvumilivu sana. Usifikiri kwamba dunia yote wanaofanya maovu kwamba Mungu hawaoni, anawaona, lakini tu anavumilia. Anajua hawa wanangu ipo siku moja watayaacha haya, kwa sababu wako katika dunia ambayo yuko Ibilisi, na wale ambao hawasiomjua Mungu, maana yake ndani yao anayewaongoza ni Ibilisi, ni mkuu wa ulimwengu, ndio linalowaongoza. Likiwatuma wakauwe wanaenda kuua, likiwatuma wakazini wanakwenda kuzini, likiwatuma wakafanya vituko wanakwenda kufanya, kwa sababu ni mkuu wa ulimwengu. Sasa Mungu anatufundisha habari ya uvumilivu, na ndio maana wengi wanapojihesabia haki baada ya yale maovu wanaokuwa wanayafanya, Mungu sio kwamba hawaoni, anawavumilia tu ili mpate kutubu na kugeuka na kuacha njia zenu mbaya. Angalia vizuri kwenye Warumi sura ya 12, Warumi sura ya 2 mstari wa 4. Hapa maandiko yanatueleza Warumi sura ya 2 mstari wa 4, au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Wema wa Mungu ndio unakuvuta upate kutubu. Umeona umeamka umetukana watu matusi, bado naishi. Umekwenda kufanya uchafu, bado naishi. Huo ni wema wa Mungu, unakuvuta upate kutubu. Umeomba na mimi nimefanikiwa kuliko hata nyewe walokole. Tena nyewe walokole ndio maskini kabisa, ombaomba nyie. Mimi bwana nimefanikiwa sana, nyie mmetuzidi nini? Ndiyo, mafanikio yako ni wema tu wa Mungu, unakuvuta upate kutubu. Mtu mwingine kafanya ujambazi, ameiba, hajauliwa, wakati wenzie mpaka machoma moto, hajauliwa. Ule ni wema tu, ni uvumilivu wa Mungu, unakuvuta upate kutubu. Lakini kwa sababu shetani yeye baba, huyu baba wa uovu huyu, watu wanaomfuata, maandiko wanasema kwamba wale ni baba yao Ibilisi, na tamaa za baba yao ndizo wapendazo kuzitenda. Kwenye Yohana sura ile ya 8 na mstari ule wa 44, maandiko yanasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Shetani yeye ni baba wa uongo, ndiye anayewadanganya wanadamu. Wanakosa uvumilivu, wanakosa uvumilivu. Ndio maana wengi kwa kukosa uvumilivu wanakwenda hata kuzini huko ovyo. Yaani mtu aidha anataka kuoa, kwa kukosa uvumilivu unakuta watu wanaanza kuzini hata kabla ya ndoa, wanaanza kufanya mauasherati, ndio wanajilani kabisa. Umekosa uvumilivu. Uvumilivu, yaani mtu ukiwa mvumilivu ujue ile eneo wewe ni mkamilifu. Mtu yote aliye mvumilivu ni mkamilifu.
Mtu anamweleza subiri, Mungu atafanya, anaanza kuwa yani mpaka Mungu akafanye ni lini? Kwa sababu yeye unajua shetani yeye ni mambo yake ndio haraka. Na ndio maana mwana wa Mungu ogopa sana vitu vya haraka haraka. Yaani mfano mafanikio ya haraka. Yaani kama tu yani siku mbili umepata gari, lazima utaingia Freemason, lazima utaingia kwa waganga wa kienyeji. Nasemea kwenye ile jambo la mafanikio, yaani mafanikio ya haraka. Kwamba nyumba tumepata nyumba haraka, umepata gari haraka. Na wezi huwa wanaiba ili wapate zile mali haraka. Mfumo wa kimungu hauko hivyo. Mfumo wa kimungu hauko hivyo. Mungu wetu ni mtaratibu sana. Na ndio maana wengi mpaka sasa hivi wanamtukana. Hivi nyewe tangu mlisema huyo Yesu anarudi, mbona harudi? Hao ni watu wasio na uvumilivu. Hawajui kwamba katika kule kusubiri kwa Mungu kuna wangoja na hao, hivi akirudi hivyo walivyo wataondoka kweli? Alafu sisi tukiangalia hao wanaosema Mungu anachelewa, ukiwaangalia hivi kweli kweli ni watu wa Mungu kweli? Unakuta ndio makahaba kabisa hao. Wengine ni wapagani ambao yani hata kusema kama wanamcha huyo Mungu. Kwanza hata huyo Mungu hawajui, hawatambui. Jambo wanasema baba yetu aliye mbinguni, hata Mungu wa mbinguni hawatambui, wala hata sio baba yao. Baba yao ni Ibilisi. Na ndio maana wangemtambua huyo Mungu wa mbinguni, wangejua kwamba majira ya kuja kwake huyo Yesu yako vipi. Ndio maana wanasema mbona haji? Ni kwa sababu hata yeye mwenyewe Yesu ndani mwao hayumo. Laiti angekuwa yumo ndani yao, wangejua majira ya kuja kwake ni haya, na wangetubu wakaacha wa uchafu wao. Hawatubu kwa sababu hawajijui. Hata yeye huyo Yesu hayumo ndani yao. Ndio maana wanasema akachelewa. Uvumilivu wao hauko. Na ndugu yangu, ngoja nikueleze, Mungu, mtu aliyeokoka akawa ana Yesu ndani yake, huyo ndiye anayepewa uvumilivu. Ndugu yangu kabisa nakueleza, mtu aliyeokolewa huyo ndiye anayepewa uvumilivu na aliyeamua kukaa katika maisha ya usafi na utakatifu, huyo ndiye anayepewa uvumilivu. Umepanga kwenye nyumba, aidha kuna vijana kila siku wanaingiza mabinti humo kufanya nao washerati, kila siku wanaingiza mabinti, wewe umeokoka, wakawa wanakuambia hivi, wewe ni mbovu, mbona hatuoni, mbona wenzio hivi kweli? Unakuta hata kule mitaani wanakueleza kabisa, sisi tulikuwa tunaambiwa ya labda wewe ni mbovu. Hivi kweli mazingira haya kweli? Hivi wewe kweli unaweza kweli kustahimili? Unajua ni kwa nini? Mtu yeyote ambaye hana Yesu ndani yake hana ulinzi wa kimungu. Maana yake shetani anapomletea wazo kwamba kaue, anaenda kuua, kaibe, anakwenda kuiba, kafanya uasherati, anakwenda kufanya, kazini, anakwenda kuzini. Kwa nini? Ndani yake hana msaidizi wa kumsaidia. Lakini mtu aliyeokolewa ana Roho Mtakatifu, anamwambia mwanangu, huu ni uchafu, acha. Mwanangu, huu ni uchafu, acha. Lakini yule ambaye hajaokolewa anakuwa na ile indicator inayomuongoza kwamba hapa kuna uchafu. Yaani mtu ambaye ana Yesu ndani, yeye anaenda kama gari bovu, anaenda tu. Hamu ya matusi kija anatukana, hamu ya uasherati kija anafanya, hamu ya kunywa pombe kija anakunywa, hamu ya masengenyo kija anasengenya tu. Hana breki, hana kinachomzuia. Lakini aliyeokolewa anakuwa ana Roho Mtakatifu ndani yake, ndiye anayeanza kumwelekeza namna ya kuishi maisha ya utakatifu yanayompendeza Mungu, na anatishwa ndani na anakuwa ana warning kwamba nikifanya hili na kwenda motoni, nikifanya hili na kwenda motoni. Lakini mpagani yeye cha kwenda motoni hakiko. Tena wanakuambia wacha tuende tu, kama moto tutaungua tu. Tena wengine wanasema tutajipanga, tutajipanga, tutakojolea ule moto utazimika. Ndivyo mkuu wa ulimwengu anavyowadanganya, kwa kuwa yeye ni mwongo tangu mwanzo, shetani baba yao. Na wale wala sio wana wa Mungu, wale sio wana wa Mungu, wale ni wana wa shetani. Na ndio maana mwana wa Mungu uweze kuwa makini katika eneo la uvumilivu. Ujue wako watoto wa Mungu na wako watoto wa shetani. Na shetani anapoligundua hili, ndipo anapokwenda mbele za Mungu kudai haki. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake.
Na ndio maana shetani anapogundua kwamba kuna wanaye, anakwenda kuwadai kwenye hii waraka kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Maana yake yeyote aishie maisha ya dhambi, huyo ni mwana wa shetani. Ndio maana hata kama unasikia neno hili ukajikuta maisha yako ni maisha ya dhambi, wewe ni mwana wa shetani, wala sio mwana wa Mungu wa mbinguni. Ndio maana mambo ya Mungu wa mbinguni huyaishi, kwa kuwa Mungu sio baba yako, baba yako ni shetani. Ndio maana matendo yake maovu ndio unayoyafanya. Waliookolewa tu hao ndio wanaopewa neema na wanaoelezwa kwa habari ya uvumilivu. Angalia Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 12. Wakolosai sura ya 3. Hapa maandiko yanasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Mtu aliyeokolewa lazima uombe sana uvumilivu, ili katika ule uvumilivu basi uweze kuziona nguvu za Mungu. Waefeso sura ya 4 mstari wa 2. Waefeso sura ya 4 mstari wa 2, maandiko yanasema, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Mtu aliye mvumilivu ataweza kuchukuliana na mwenzie. Mwenzie anakuambia, ndugu yangu, hapa nimekwama, naomba univumilie. Atakuvumilia. Lakini asiye na uvumilivu atakwambia hapana. Sasa Mungu wetu huwa anahitaji tuweze kuwa kama yeye alivyo mvumilivu. Tunawezaje basi kuwa wavumilivu? Kwanza ni toba. Ikiwa hujaokolewa ni kumpokea Yesu, na ikiwa umeokolewa basi ni kufanya maombi, Bwana nifanye kuwa mvumilivu. Maana wengi hawana uvumilivu. Uvumilivu huwa unakuja kwa mtu aliyeokolewa ukiomba, na ikiwa hujaokolewa ni kumpokea tu Yesu na kutubu dhambi zako na kuziacha kabisa, ili Yesu aingie ndani yako, ndipo atakapokupa neema ya kuwa mvumilivu. Na maneno yale ya kuanza kuongea kama wapagani yataondoka ndani ya kinywa chako. Mungu kachelewa, Mungu kafanya hivi, ni kutokuwa na uvumilivu. Mungu hachelewi, yeye yupo, yeye anafanya, anajua mawazo yetu, anajua kadiri tuwazavyo. Mwingine umeomba muda mrefu, unaanza kusema yaani nimeomba mpaka nimechoka. Wewe ujue shetani amekushinda wewe. Maandiko yamesema ombeni bila kukoma. Wewe unachokaje sasa? Maana yake wewe ni kuomba tu, ni kuomba tu. Mungu anasikia. Yamkini hujibiwi kwa sababu ya maovu yako. Maana kuna mwingine anajificha kwenye wokovu, ila ni mtenda dhambi, ni mpagani wa kawaida. Sasa Mungu ataachaje kuchelewa kujibu wakati mashtaka yanayokwenda mbele za Mungu kwako ni mengi? Kama Mungu, ikiwa huyu alistahili baraka lakini kafanya dhambi hii hapa. Sasa unaanza kumsingizia Mungu kama Mungu anachelewa. Kumbe maovu yako wewe ndio imefanya Mungu asikujibu. Uchafu wako unaofanya ndio umefanya Mungu asijibu. Halafu unakuja kumsingizia Mungu. Mungu anachelewa kujibu. Mungu hachelewi. Mungu anajibu kabla hata hujaomba, anaelewa unaomba nini. Maovu yako yasimfanye Mungu anajisike kwa maneno yako wewe. Ukamnajisi Mungu, halafu kaja kupata hatia. Mungu hachelewi, kabla hujaomba anajua mwanangu anataka hiki. Lakini ukijichanganya, hati za mashtaka zinaandikwa na mapepo yale yanakushtaki mbele za Mungu, huwezi kupokea ile baraka. Ndio maana mwana wa Mungu, kabla ya kuanza kusema Mungu anachelewa, Mungu anachelewa, jiangalie maisha yako kwanza. Je, ni mtakatifu? Umetubu dhambi kwa kuziacha kweli? Sadaka unatoa, zaka unalipa, umejilinda, umwasi Mungu anachokisema unamtii. Sasa wewe sio mtii, hapo hata Mungu atii kwako kukupatia baraka kama nani? Ndio maana nasema hata katika ile Kumbukumbu la Torati sura ya 28 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, ile ni sura ya baraka na laana. Anayesikia sauti ya Mungu kwa bidii na akatunza kufanya maagizo ya Mungu, huyo ndiye baraka za Mungu zinamfikiria. Sio anajiendea tu, maovu anafanya tu, alafu anasema baraka za Mungu zitamjilia. Zinakujiliaje baraka za Mungu ikiwa wewe ni mchafu, wewe ni mwana wa shetani? Hizo baraka za Mungu haziwezi kuja, ni mpaka ugeuzwe ufanywe kuwa mwana wa Mungu, ndipo atakapokwenda kudai baraka za Mungu. Unajua wana wa giza hawapendezwi na wana wa nuru. Wana wa nuru wanaonekana ni washamba mbele za wana wa giza, hawezi kujichanganya mle. Na vile vile Wana wa Mungu hawezi kujichanganya na wana wa giza. Ndivyo na baraka za kimungu hawezi kuziomba mwana wa giza zikamfikiria, ni mpaka uwe mwana wa nuru, ili Mungu kwa nuru ile akupatie zile baraka. Sasa cha kufanya ni kwamba wewe unajigundua kabisa, bado mimi dhambi zinanisumbua, bado sijaokoka, bado nimfanye dhambi kabisa. Cha kufanya, nyosha mikono yako juu, mimi nakuongoza sala ya toba. Na ikiwa wewe ulishaokolewa ukawa bado jichanganye changanya, maana kuna wengi na wokovu wamechanganywa, mguu mmoja ndani mmoja nje, iingize miguu yote ndani ili uwe mwana wa Mungu halisi. Utatubu na kumwambia Bwana, nisamehe, nilifanya uchafu, nilikosea, lakini nivike uvumilivu. Ni maombi, yaani hapo mimi sikuombei, ni maombi, omba mwenyewe, Bwana atakupa uvumilivu. Lakini wewe ambaye hujaokolewa, nyosha mikono yako juu, halafu fuatisha maneno haya baada ya kusikia neno hili, ili Mungu akusaidie akuvike uvumilivu. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, kweli mimi ni mwenye dhambi, sina uvumilivu. Bwana Yesu, natubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, ulifute jina langu katika vitabu vya hukumu na mauti, liandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Na mkataa shetani na kazi zake zote na mipango yake yote. Bwana Yesu, nizae mara ya pili, niwe kiumbe chako kipya, univike uvumilivu kama wewe Mungu ulivyo mvumilivu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe na umeniokoa katika jina la Yesu. Sema amen. Utakaa kimya nami nitaomba juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema yeyote ajaye kwako hautamtupa nje kamwe. Waangalie Bwana wanawake na wanaume hawa wamejigundua kwamba maisha yao ni ya dhambi, ni ya uchafu. Bwana wasamehe, waondolee uchafu, ili Bwana ukawavike uvumilivu, ukawavike.